Kwa hiyo ma indakum yanfadu, chochote mlicho nacho kinaisha jamani. Tupo eh? Kiwa una mke mzuri shekhe anaisha. Fika pahala unamkuta kaka, astaghfirullah, sameheni mpaka wewe mwenyewe kaka kama ngedere vile, sawa eh? Na vile vile mwenye mume ana mume anakusumbua, unakuta kaka kama soko yafika pahala kamaliza, si ndio? Pengine ndio anakudanganya huyo, uwe muongo, usitoe ahadi nzuri. Chochote, hakuna kitu duniani kinabakia. Ikiwa kwa sababu ya kupata nini cheo, kinaisha. Utafika pahala utafukuzwa au utastaafu kutoka milele kazini. Chastaafu tunakukuta kule unakwenda kuuza mchicha kule wapi Juma. Wastaafu samahanini. Si wanauza michicha wanakuwa. Kipita pale akushika mkono. Haya matembele, matembele haya hapa. Yatia damu, wewe mwenyewe mbona damu huna? Sasa wewe damu wewe mwenyewe huna, wauzi watu damu vipi? Samahanini lakini. Kwa hiyo ma indakum yanfadu, chochote kilichoko kwenu mmemiliki kinaisha, kitaondoka. Wa ma indallahi baqi, lakini kipatikanacho kwa Allah kinabakia, hakiishi. Kwa hiyo wewe fanya mambo kwa kutafuta yaliyoko kwa Allah, si kutafuta dunia kwa sababu yanabaki. Wala najziyanna alladhina sabaru, na tutawalipa wale wenye kuvumilia. Maana shekhe, kufanya kwa ajili ya akhera unahitaji uvumilivu, kwamba wewe uko duniani unahitaji dunia, halafu useme mimi nafanya kwa akhera tu, Allah yupo, au sio? Subra ya nguvu inatakikana, lakini ni kuvumilia tu basi. Allah unakuta humo mwana kufungulia humo. Walazianna alladhina sabaru, tutawalipa wale waliovumilia katika kusubiri matatizo mbalimbali kwa kutegemea malipo ya akhera, tutawalipa ajrahum biahsani, tena malipo yao kwa uzuri zaidi ma kuliko vile ambavyo kanu yaamaluna, walivyofanya wenyewe. Ma indakum ayuha nnasu, yale yaliyoko kwenu nyie watu, minal mali, kutokana na mali, waladhati, mambo ya starehe, wanaimi, mambo ya neema neema, yanqadhi, yanaisha. Walau kana kathira, hata yawe ni mengi lakini yataisha. Wama inda Allahi min aljazai, na kilikochoko kwa Allah katika malipo, bakin, yanabakia. Fakaifa tu'thiruna, sasa ikiwa ni hivyo, inakuwaje mnakwenda kuchagua nyinyi fania vitu ambavyo vinaondoka ala baki? Hiyo ni akili gani sasa? Unakwenda kuchagua ikiwa vya kwenu vinamaliza vinaondoka, vya Allah havimalizi. Kwa nini we unakwenda kuathiriwa zaidi na vitu ambavyo vinaisha kuliko vile vyenye kubakia? Wala najziyanna alladhina sabaru, na kwa hakika tutawalipa wale waliovumilia, ala uhudihim, waliovumilia katika ahadi zao wakazitekeleza, walam yankudhuha, na wakawa hawakutengua ahadi zao, tutawalipa thawabahum, malipo yao, biahsani, tena kwa uzuri zaidi, ma kanu yaamaluna, kuliko walivyofanya wenyewe, minataati, katika taa. Fanajizihim, tutawalipa alhasanatu, jema moja, biashri amthaliha, kwa 10 mfano wake, ila sab'i mia, mpaka 700 dhiifi na zaidi. Moja hilo kwa 700 na zaidi, ila adhafin kathira, na ziada ziada nyingi Allah anaongeza. Huo ndo mshahara Allah alipa mshahara wake, anaanza kulipa moja kwa 10. Huo wa kuruti, huo kuruti huo, kwamba kila afanyalo jema moja kwa 10. Wewe umfanya moja, lile moja lako Allah alizidisha mara 10. Ndio bihasani hiyo. Kama umesali wewe sala moja kwa mfano, si ndio? Ilikuwa ulipo sala moja ndio ulotali, lakini Allah anakulipa kwa 10 na 50 kabisa kwa kitu chako kimoja. Hii ni bihasani ma kanu ya'malu, ni vizuri kuliko ulivyofanya mwenyewe, lakini analipa mpaka 700 na zaidi kwa moja.
Ma indakum ayuha nnas, yale yaliyoko kwenu mlioyamiliki nyie watu, minal mali, katika mali, waladhati, mambo ya ladha ni starehe, wanaimi, na mambo ya neema, haya yote yanqadhi, yanaisha. Walau kana kathira, hata yawe mengi yataisha tu. Lakini wama inda Allahi min aljazai, yale yapatikana kwa Allah katika malipo, bakin, ni yenye kubakia. Fakaifa tu'thiruna, sasa vipi mnakwenda kuathiriwa na kuchagua au kupendelea bafania, mnakwenda kupendelea vitu ambavyo vinamaliza vinaisha, ala baki, kuliko vile vyenye kubakia. Wala najziyanna alladhina sabaru, na kwa hakika tutawalipa wale waliovumilia, ala uhudihim, katika kutekeleza ahadi zao, walam yankudhuha, na wasizitengue ahadi zile, tutawalipa thawabahum, thawabu zao, yani malipo yao, biahsani, kwa uzuri zaidi, ma kanu, kuliko walivyokuwa, yaamaluna, wakifanya, minataati, katika taa. Fanajzihim, tutawalipa alhasanatu, jema moja, biashri amthaliha, kwa 10 mfano wake, ila 700, mpaka 700 dhifi, na zaidi tena, ila adhafin kathira, na ziada ziada nyingi Allah anaongeza. Man amila salihan, yoyote atakayefanya mema, min dhakarin, haijalishi awe mwanamme au untha, au awe mwanamke, wa huwa mu'minun, kwa sharti awe ni muumini, basi falanuhiyannahu, tutahuisha, tutamhuisha wema wake huo, hayatan tayyiba, na yeye tutampa maisha mazuri sana. Wala najziyannahum ajrahum, na tutakuja kuwalipa malipo yao, bi ahsani ma kanu ya'maluna. Imekariri kwa vizuri zaidi kuliko walivyofanya wao. Man amila salihan, yoyote mwenye kufanya wema, salihan kwa nakira, manake wema wa aina yoyote, madhal ni wema, umeingia katika masharti ya wema, haijalishi mtenda wema huyo min dhakarin au untha, awe mwanamme au mwanamke, sharti wa huwa mu'min, awe ni muislam, awe ni muumini. Maana kama si muislam, basi wema wako hautakuletea faida kule akhera, utalipwa hapa hapa. Allah hadhulumu, atakulipa lakini duniani. Madhal ni mu'min, falanuhiyannahu, tutampa maisha hayatan tayyiba, maisha mazuri sana. Na kweli ho, wallahi alazim, we waone wale ambao wanafanya mema kweli kweli kabisa, ukiwalinganisha na wengine, fanya tathmini katika kimaisha, basi utawakuta wenye kufanya mema, na mema manake ni yale ya Mtume Muhammad sallam kupitia Allah mwenyewe aliyoamrisha, basi wanakuwa na maisha, si kwamba ndio wanakuwa matajiri sana, isifahamike hivyo. Wanakuwa sio kwamba ni matajiri, la, lakini wana maisha mazuri. Unakuta hilo hilo pembe hilo ambalo na dagaa kauzu, basi anavolipata yeye analipata kiulaini kidogo kuliko mwingine. Mwingine analipata kwa shida, hana raha. Hata kama ukimuona wewe ndio ana sana, anapata sana, lakini hana raha. Kwa mfano, unamkuta mtu sawa, maisha yake yanakwenda vizuri, lakini sasa yeye mwenyewe hata nyumbani, muda wa kukaa nyumbani kwake hana. Tuko pamoja? Pengine ilo pembe alitafuta nje ya nchi yeye, miaka miwili, anakuja kukaa kwake mwezi huu mmoja. Sio, mnifahamu vizuri? Wewe unamuonea choyo tu, sawa bwana, vipi? Akija unamuuliza shehe, vipi? Ah, nishapiga mkataba mwingine miaka mingapi? Miaka miwili. Mpaka miaka miwili. Kama alikuwa ana mke anakuwa bechula. Tupo eh? Akafuge oili kwa muda wa miaka miwili.
Anakuja kumwaga oili kwa mwezi mmoja na hautimii mwezi. Ana raha gani huyo? Yuko nje tu, watoto hawaoni, hawakai na watoto wake, sawa. Na mwingine sawa, yuko hapa hapa, lakini mpaka watoto wenyewe hawamjui baba yao. Ile kombora ile keshatoka, adhana ya kwanza Allahu akbar, Allahu akbar, atoka yeye. Sisemi kwamba watu wasitoke, nifahamike. Atoka enda tafuta riziki ya halali kabisa. Akiondoka watoto hawajaamka, kurudi lala unono wanaposema wenyewe, watoto waishalala. Yeye mwenyewe akija huko nyumbani, hata hicho chakula ambacho mke wake kajitahidi asema nampikia mume wangu, akija hata hakina ladha tena, maana kama njaa ishafia ndani ya tumbo na kwenye chango ishakufa, si tumboni tu. Na kuna wengine chakula kile apikiwacho na mkewe yeye hakili. Wapo hao kwamba yeye kubwa anaacha tu matumizi, lakini yeye hayumo kwenye faradhi, kwa sababu yeye time za kula anakuja muda wa kulala tu. Kama nyie hamjawaona hao, mimi nishawaona wengi tu. Yanakula huko huko, kama ni gengeni, kama mama ntilie. Kwa hiyo nyumbani mke wake akipika anajua kwamba hakuna faradhi ya nani, ya mume wake, yeye atajilea tu huko huko, kwa sababu muda wote ndio yuko huko. Sasa ana raha gani huyu? Lakini kuna mwingine yuko nyumbani kwake, riziki zake anazipata sio nyingi, lakini zamtosheleza hivyo hivyo, lakini kwa njia nyepesi nyepesi. Tena pengine hata jasho lake halitoki sana katika kuitafuta riziki yake. Mwingine lazima akakae juani, tupo achezee karai na pauro, wengine waita chepe. Hata akirudi nyumbani hata akoge kwa sabuni nzuri, anuka kikwapa, kwa sababu time zote nkutoka jasho tu. Hiyo riziki akija akiipata, yani anaila kwa inda, yani kama kwamba akomoana naye wasa unanisumbua kiasi hichi bwana, kwa inda kweli kweli. Mwingine ni nyepesi tu, lakini anaipata kiwepesi wepesi. Ndio Allah anasema man amila salihan, wewe tekeleza ya Allah aliyoyataka uyatekeleze kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah atakutengenezea utaratibu ambao utakuwa ni wepesi na wewe. Man amila salihan min dhakari au untha, anasema yoyote atakayefanya wema, awe mwanamme awe mwanamke, wa huwa mu'minu, sharti awe ameamini kwamba nafanya wema, wema huu Allah atanilipa, haupiti bure. Basi falanuhiyannahu, tutampa maisha tena hayatan tayyiba, maisha mazuri tu. Wala najziyannahum, na tutakuja kuwalipa ajrahum, malipo yao, bi ahsani ma kanu ya'maluna, kwa vizuri zaidi kuliko walivyotenda wenyewe. Man amila amalan saliha, mwenye kutenda matendo mema ambayo muwafikan li shar'i, mema lazima yameendana sheria, sio mema unavyoyaona wewe. Dhakaran kana au untha, mwanamme awe mwanamme au mwanamke, wa huwa mu'minun billahi, hali ya kuwa amemuamini Allah, basi falanuhiyannahu fi dunya, tutampa maisha duniani hayatan tayyiba, maisha mazuri, biridha. Maisha mazuri ni yepi? Ni yale biridha biqadaillah, kuridhia maamuzi ya Allah, yeye anaridhika. Tupo eh? Anajaliwa na Allah maisha mazuri, manake kuridhika na kile.
Yani humkuti tena katoka mishipa ya shingo na huku kakonda, ukimuuliza maisha bwana, akonda kwa sababu ya maisha. La, anaridhika na kile ambacho Allah vipi kamjalia, anapewa maisha ya kuridhika nayo. Hakuna maisha mazuri kuliko kuridhika jamani, na hali yako ambayo Allah akakupa. Unakuwa salama kabisa, huna kuonyeshewa vidole. Ndio maisha mazuri. Hakuna kuonyesha vidole. Unamuona yule, usimuone vile ustadi tapeli yule, yule bwana kaiba pesa ya nani yule, yule kala hivi, yule kala hivi. Umeridhika. Ni maisha mazuri sana. Biridha biqada'illah, kwa kule kuridhishwa na maamuzi ya Allah aliyokuamulia wewe. Wa bilqanaatun, na kwa kukinai, watawfiqi, na anakuwa ni mwenye kuwafikishwa litaati, kufanya taa. Wala najziyannahum thawabahum, na tutawalipa thawabu zao, yani matendo yao, fil akhira, katika akhira, bi ahsani ma kanu ya'maluna, kwa vizuri zaidi kuliko walivyofanya wenyewe, fi dunia, duniani, min al-a'mali saliha, katika matendo mema. Man amila amalan, yoyote atakayetenda amalan saliha, tendo lolote jema, lakini muwafikan lishari'i, hilo tendo liwe limepita kwenye misingi ya kisheria, dhakaran kana, iwe ni mwanamme au untha, au ni mwanamke. Na ili lipite kisheria, manake liwe lina nasi kupitia Allah au lina nasi kupitia kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Min dhakari au untha, awe mwanamme au mwanamke, wa huwa mu'minu billah, hali ya kuwa amemuamini Allah. Falanuhiyannahu, tutampa yeye fi dunia, duniani, hayatan tayyiba, maisha mazuri, biridha, kwa kuwa ni mwenye kuridhika, ataridhishwa, biqada'illah, ya maamuzi ya Allah, wa bilqanaati, na atakuwa ni mwenye kinaa, mwenye kukinai, wa tawfiki, na kuwafikishwa litaa, katika taa. Na jamani, hakuna utajiri kuliko kinaa. Ndio maana wanasema hadhihi alqinaatu fahfadhaha takun malika, wanasema chukua kinaa, kuwa ni mwenye kutosheka, mwenye kukinai. Ukiwa na kinaa utakuwa mfalme, kuwapita wafalme. Tena wa illa lam takun shay'an illa rahatul badan, hata kama huna chochote ulichomiliki, ila wewe umemiliki ni mzima wa afya tu basi, utajiri huo, kinai. Wakasema wandhur man malaka dunia, kwani mtizame huyo aliyemiliki dunia, biajmaiha, na mkusanyiko wote ambao kakusanya kamiliki. Hal raha minha, aliondoka na chochote kaburini kwake kubeba? Bighairi alqutuni walkafani, pasi na pamba tu alizopamba, tukampambe maiti. Usifikiria anakwenda kupamba anaenda kutiwa nini? Ni kupigwa pamba. Pigwa pamba la mdomo, pigwa pamba la pua, pigwa pamba la uso usione kabisa. Utajua mwenyewe. Pigwa pamba la mshajua nyewe. Funikwa huko na huko kote. Ndio anaondoka nalo. Bighairi alqutni wala kafan, haondoki na chochote zaidi ya pamba na lile sanda kafunikwa kama pipi kali vile, fungwa huku shore shore na huku shore shore, basi hatiliwi hata 200 mle mfukoni kwenye ile sanda. Kwanza sanda hata mfuko haitiwi. Kwa hiyo kuonyesha kwamba ni kinaa peke yake, na ukikosa kinaa shekhe, unakuwa dhalili, tena dhalili, utakuwa mfitinishaji. Mwenye kukosa kinaa anakuwa na sifa ya ufitinishaji. Manake kama mfano uko kazini, kwa mfano mwenzako yuko juu, we kwa sababu hujakinena pale ulipo utakwenda kutia fitina ili yule mwenzako pale aondoke, ukae wewe. Hujaridhika. Utakuwa ni mchongeleshaji wa watu, utakuwa mwizi, tapeli, kwa sababu huna kinaa.
We utataka kupata zaidi kitu ambacho Allah hajakupangia. We ni wa mbili, kama ni wa mbili ni wa mbili, utataka uwe watatu, huwezi kuwa watatu. Ridhika hivyo hivyo nambari yako mbili. Halfback 2, au sio? Watu wa Yanga na Simba. Naam. Basi na makano ya maluna. Anasema man amila amalan saliha, yoyote atakayetenda tendo jema, muwafikan li shar'i, ambalo linaendana na sheria, dhakaran kana au untha, awe mwanamme au mwanamke, wa huwa mu'minun, hali ni muumini, billahi, kamwamini Allah, falanuhiyannahu, tutampa huyu fi dunia, duniani, hayatan tayyiba, maisha mema, biridha, kwa kule kuridhika, biqadaillah, na maamuzi ya Allah, wa bilqanaa, na kukinai, watawfiqi, na kuwafikishwa, takuwa ni mwenye kuwafikishwa katika taa, kufanya mambo ya taa. Wanajziyannahum thawabahum, tutawalipa malipo yao fil akhira, akhira, biahsani ma kanu ya'maluna, kwa uzuri zaidi kuliko walivyofanya wenyewe fi dunia, duniani, min al-a'mali saliha, katika matendo mema.